Mtazamaji wa Global TV Online, ni juma lingine tena tunakutana katika kipindi cha Matukio Duniani, kipindi ambacho kinakupatia nafasi wewe mtazamaji wetu na kukufanya kuwa wa kwanza kuweza kupata matukio mbalimbali ambayo yamejiri ulimwenguni kote kwa wiki nzima. Kukuendeshea kipindi hiki naitwa Lucas Masungo, tafadhali uwe nami mwanzo mpaka mwisho. Na matukio duniani wiki hii tunaanzia huko nchini Algeria, ambapo wiki hii maelfu ya wanafunzi wameandamana katika mji mkuu wa Algeria, Algiers, kupinga dhamira ya rais anayegua Abdelaziz Bouteflika kugombea muhula wa tano madarakani. Taarifa ya mwandishi wa shirika letu kutoka VOA Abdul Shakur Abud inafafanua zaidi.
Katika ishara ya kukaidi na kukataa wito wa Rais Bouteflika, wanafunzi walijitokeza leo kwa siku ya 14 mfululizo wakitoa wito kwa kiongozi wao ajiuzulu na kuimba walete makomanda wa kijeshi na kikosi maalum cha polisi, sisi tuko tayari kukabiliana nao. Bouteflika aliyepata kiharusi mwaka 2015 na haonekani sana hadharani tangu wakati huo, yuko katika matibabu Geneva, Uswisi kwa wiki moja sasa. Aliahidi kwamba akishinda uchaguzi wa Aprili 8 ataitisha uchaguzi mwingine wa mapema mwaka mmoja baadaye kufuatia mkutano wa kitaifa ambao tarehe itapangwa baada ya uchaguzi. Maandamano ya leo huko Algiers yanafanyika kufuatia wito kwenye mitandao ya kijamii kuwataka watu kukusanyika katika jengo la kihistoria la makao makuu ya posta mjini Algiers. Polisi walipelekwa katika maeneo ya kati ya mji ambako maandamano na mikutano imepigwa marufuku tangu mwaka 2001, lakini hawakuingilia kati wala kuwazuia waandamanaji. Kutokana na ukosefu wa upinzani wenye nguvu ndani ya nchi, kundi la wanaharakati lilopewa jina la Debout l'Algerie, yani tusimame wima Algeria, limejitokeza huko Faransa na wanachama wake wanajitayarisha na kutayarisha mikakati ya kuwasaidia wenzao nyumbani. Farid Yakar, mwanachama wa kundi hilo, anasema wamechoshwa na utawala ulioko madarakani na wakiwa nje wanataka kuleta ushawishi wao.
Pour faire, j'ai envie de dire, pression sur les
Ni kuziwekea shinikizo serikali za kigeni kote duniani na kuziambia kutounga mkono utawala uliopo na kwamba lazima kuwepo na kipindi cha mpito kitakachohusisha kila mtu.
différents gouvernements de tout le monde, de partout, pour dire qu'on est aussi important et qu'il ne faut pas soutenir ce régime en place et que ça.
Huko Ufaransa, wa Algeria wanaoishi uhamishoni wamekuwa pia wakiandamana hapo jana na Jumapili, na Yankar anasema kwamba wanapanga mkutano mkubwa siku ya Ijumaa tarehe 8 huko Paris. Samira Meyal, mkazi wa Paris, anasema ni lazima kuwaunga mkono wenzao nyumbani.
Nous avons entendu donc, et vu cette dynamique qui a été créée en Algérie.
Tumesikia na tumeona jinsi wenzetu wamejitokeza kwa hamasa huko Algeria.
Donc, ce que nous souhaitons, nous, c'est apporter notre soutien parce que ce sont aussi nos compatriotes, nous sommes soit résidents, soit double, soit des binationaux.
Kwa hivyo tunataka kuwasaidia kwa sababu wao ni wenzetu. Sisi na wakazi wa hapa tuna uraia pacha na tungelipenda kuwaambia kuwa tumewasikia na tunawaunga mkono.
Donc, ce que je souhaiterais, c'est
Huko Algiers, wanafunzi pia wametoa wito wa kuwepo na mkutano mkuu siku ya Ijumaa, na wanasema wanatafakari juu ya kuitisha mgomo wa kitaifa kupinga juhudi za washauri wa Rais Bouteflika kumlazimisha kiongozi huyo kuendelea kutawala. Waziri mkuu pamoja na maafisa wa serikali wamekuwa wakijaribu kuwarai wanafunzi na wananchi kuacha maandamano yao na kwamba rais amesikia kilio chao, lakini inaonekana wanafunzi wamedhamiria kuendelea na malalamiko yao, na vyombo vya habari vya serikali ambavyo awali havikuwa vikiripoti juu ya maandamano hayo hivi sasa vimejiunga na vile vya binafsi kueleza hasira za wananchi. Abdu Shakur Abud, Sauti ya Amerika, Washington.
Mtazamaji, tukiachana taarifa hiyo moja kwa moja tuelekee nchini Marekani ambapo rais wa Marekani Donald Trump anaonekana kujitayarisha kwa vita mpya ya kibiashara akiwa na mpango wa kumaliza mkataba wa upendeleo unaoruhusu India kuingiza bidhaa zake zenye gharama ya dola bilioni 5.6 bila kulipa ushuru. Tujiunge na mwandishi wa shirika letu kutoka VOA kwa taarifa zaidi.
India imeamua kutozungumzia athari za hatua hiyo, ikisema haitaangazia hatua za kulipiza kisasi kibiashara wakati wa mazungumzo na Marekani. Upinzani wa India, hata hivyo, unaweza kutumia swala hilo kumwaibisha Waziri Mkuu Narendra Modi wakati nchi hiyo inajitayarisha kwa uchaguzi mkuu baadaye mwaka huu. Waziri wa biashara wa India Anup Wadhawan amesema kuondoa mkataba wa upendeleo ya kibiashara hautaathiri sana uchumi wa India kwa sababu unachangia tu dola milioni 190 ya mapato yake ya kibiashara ya dola bilioni 5.6.
These issues in the trade domain are
Mambo haya yote kuhusu biashara yapo mezani kwa mazungumzo, na kwa kawaida ni sehemu ya kazi ya serikali kutathmini kwa makini mambo haya na kufikia mwafaka. Kwa sasa sipo katika nafasi kuwaambia tutakachofanya na lini tutakifanya. Lile litakalowezekana tutajadiliana na halafu maamuzi mwafaka yatachukuliwa.
Trump ambaye ameapa kupunguza upungufu wa kibiashara wa Marekani anaripotiwa kulalamika kuhusu kiwango cha juu cha ushuru wa India, na maafisa wa biashara wa Marekani wanasema kufuta makubaliano itachukua siku 60 baada ya kuliarifu bunge la serikali ya India.
Taarifa hiyo kutoka nchini Marekani inatupatia wasaa wa kwenda mapumziko mafupi, lakini endelea kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii. Facebook na Instagram tunatumia Global Publishers, Twitter tunatumia Global Habari, na katika YouTube channel yetu tunatumia Global TV Online. Tafadhali ubaki nami. Tumerejea baada ya mapumziko mafupi na sasa tukielekea huko nchini Kenya ambapo Rais Uhuru Kenyatta ameonya vikali dhidi ya watu wanaohujumu vita dhidi ya ufisadi nchini humo, na huku akitoa karipio kwa maafisa wa serikali kuu na wale wa majimbo wanaofuja mali na rasilimali za umma. Tujiunge na mwandishi wa shirika wetu kutoka VOA kwa taarifa zaidi.
Akizungumza wakati wa kongamano la sita la ugatuzi katika jimbo la Kirinyaga, Kenyatta amewasuta viongozi wa kisiasa ambao wamekuwa wakizungumza na kutetea wale ambao ni washukiwa wa ufisadi, hasa wakiwa mazishini au katika hafla za harusi, na badala yake kuwahimiza ikiwa wana ushahidi wowote utakaofaa taifa katika swala la ufisadi, basi wanafaa kupeleka malalamishi yao katika idara za kupambana na ufisadi. Kauli ya Rais Uhuru Kenyatta inajiri wakati ambapo sakata za ufisadi zinachipuka kila kukicha nchini Kenya, ikiwemo swala la kutengenezwa kwa bwawa la maji iliyogharimu serikali bilioni 21, hali ambayo imesababisha waziri wa fedha Henry Rotich kufanyiwa uchunguzi baada ya madai kuibuka kuwa fedha hizo hazijulikani zilipo.
Nataka niseme hivi, hii vita hatutaishinda kwa mazishi, kwa harusi, sijui wapi. Hii vita tuko na wale ambao wamepatiwa kazi na jukumu ya kufanya hiyo kazi, na mimi naamini na nafikiria Wakenya wengi wanaamini ya kwamba wale ambao wamepatiwa hiyo kazi wako na uwezo wa kufanya na kutekeleza hiyo kazi. Tunaelewana wenzangu? Okay? So hii mambo ya kila mtu kila siku kila siku unaongea. Niliona mwingine akisema sijui nimeiba mali ya nani. Mimi namwambia wewe tembea hapa hapa Karura Forest hapa, ofisi ziko hapo, kwenda useme Uhuru kile ameiba, shida iko wapi jameni? What is the problem?
Hii sio mara ya kwanza kwa Rais Uhuru Kenyatta kuzungumza kuhusu swala la ufisadi. Ameonekana mara nyingi akiwakemea viongozi wakuu wa serikali dhidi ya ufujaji wa fedha na kuwahimiza kuzipa nafasi idara husika iliyopewa majukumu ya kukabili ufisadi na wafisadi zipewe nafasi ya kutekeleza majukumu pasi na kutishwa.
Mtazamaji, na sasa tuelekee huko nchini DR Congo ambapo wiki hii hali ya utulivu imerejea katika mji wa Goma baada ya watu 7 kuuawa kwa risasi na wengine kutekwa, jambo lililosababisha raia wenye hasira kufunga barabara kwa mawe wakiomba serikali kuimarisha usalama. Austere Malivika kutoka kwa waandishi wa shirika wetu VOA ana taarifa ifuatayo.
Hapa anapatikana katika kata la Ndosho, magharibi mwa mji wa Goma, ambako wananchi hapa waendelea kulalamikia hali ya kiusalama kufuatia mauaji inayoendelea katika mji wa Goma. Kwa mwezi mmoja hadi sasa, watu zaidi ya 20 wakiwa wameuliwa kwa risasi na watu wasiojulikana kwa saa za jioni.
Hatujui ni watu gani. Basi unaambi 18 batu bananza kufa mumungini, masase nanza lia na hatujui banatokea wapi wale batu.
Wanaona 19 batu wanaua, tukaha bajue kama wanaua batu juu nini.
Jumapili hii watu 7 wote wameuliwa kwa risasi na wengine kutekwa nyara Katika mji huu wa Goma, kata ya Ndosho Karisimbi, kwa saa za jioni, na watu ambao hadi sasa serikali haijasema ni watu gani, ikisema uchunguzi unaendelea, ila walikuwa wakitumia silaha.
Tulianza sikia masasi na habuya ingia. Manake mwenye alikuwa haya kula hakukula tena. Ilikuwa kama njoo madizinezere wanasemaka juu mie siiwe mafranse. Mbo. Kisha tukasikia masasi kerie kerie. Kisha voisin wangu akafika sasa huku chini watu wanakufa. Juu mie saibu alipiga sana. Mara moja mie nikaambia watoto walale, tukajifunika tukazimisha na matala. Tukalala. Tumeenda sikia sasa mwaibu subuhi ya watu walishakufa.
Kufuatia mauaji hayo, wananchi walilazimika kuandamana na kufunga barabara na mawe na vile takataka nyingi kama alama ya hasira. Hapa tuko katika barabara za mji wa Goma, ni kata Ndosho, ambapo unaona wananchi wakiwa na hasira wamelazimika kufunga barabara.
Hasira ni kwamba watu bako nauliwa kama vile manyama.
Eneo hili la Kivu Kaskazini limekuwa likishuhudia machafuko na hata watu kushindwa kwenda mashambani, wengine kutekwa na baadaye kuombwa pesa. Austere Malivika, Sauti ya Amerika, Goma.
Mtazamaji, taarifa yake Austere Malivika inatuwekea tamati katika matukio duniani kwa juma hili. Nikukumbushe tu ulikuwa nami Lucas Masungwa. Mpaka juma lijalo, nikutakie wakati mwema.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.